Na studioni nipo na mwalimu mstaafu, Mwalimu Mariam Monero. Karibu sana Mwalimu Mariam. Na kubwa ambalo tunaliangazia mtazamaji ni mchango wa walimu katika kujenga jamii bora. Kando na masuala na mengineyo mengi ambayo amezungumzwa, tuangazie ukaribu wa mwalimu na mwanafunzi, mwalimu pamoja na mzazi katika kujenga jamii iliyo bora na iliyo imara katika mambo mbalimbali. Mwalimu Mariam, karibu sana.
Asante kwa kazi.
Shukrani sana na hongera wewe. Na naamini kwa wale uliowafundisha sasa hivi wanaokutazama wanakukumbuka na huenda wakawa wanatoa pongezi kwako.
Asante. Ndio.
Pengine tuangazie wakati huo ukifundisha, ukaribu baina ya watoto lakini pia na wazazi ulikuwaje tofauti na sasa?
Ukaribu wa wazazi na watoto kwa kweli, wazazi hususan Dar es Salaam, mtoto ukimkanya, labda umempiga bakora moja, unajua watoto wetu wa siku hizi huwezi kuongea nao tu kwa maneno. Kibakora moja tu mzazi atakuja huko mbio. Kwa nini mwanangu umempiga? Umeelewa? Na mwalimu hawezi kumpiga mtoto kwa kumuumiza, anamkanya.
Bila sababu.
Lakini nimeiona Dar es Salaam, mimi nimeanza kufundisha Pwani. Pwani wazazi walikuwa wako vizuri pamoja na watoto. Dar es Salaam hata nidhamu ya watoto hakuna. Unatoka pale kwako, mimi nilikuwa nafundisha Mbagala, ndiko niko staafu. Unatoka nyumbani na kibegi chako, unakutana na wanafunzi njiani. Wallahi hata ile kuambia mwalimu shikamoo hakuna. Wanakupita. Wanaondoka.
Shida iko wapi Mwalimu Mariam?
Shida mimi naona malezi, kwa sababu anapokuja, yani mtoto umemkanya, mzazi amekuja pale anaanza kufokeana na wewe. Yule mtoto anajua, aha, kumbe hata nikifanya hivi mama au baba atakuja kwa mwalimu. Kwa hiyo wazazi wenzangu na washauri wasifanye hivyo. Mwalimu hayuko kwa ajili ya kumkomoa mtoto, anamfundisha. Umeelewa eh? Anamfundisha, hawezi kumkomoa. Mimi miaka yangu 37 niliyofundisha, nilipostaafu watoto walikuwa wananifuata nyumbani. Wanakuja, mwalimu, mbona siku hizi uji shuleni? Naambia nimestaafu. Hawaelewi maskini. Mimi nilikuwa nafundisha sana la kwanza na la pili. Hawaelewi maana nini kustaafu.
Kustaafu.
Wanauza kustaafu, naambia siji tena kazini, nimeshakuwa mtu mzima, kwa sababu walikuwa wananiita mwalimu bibi. Ehe. Basi wakitoka wanapitia nyumbani. Wakitoka wanapitia nyumbani. Halafu nilikuwa naishauri serikali, walimu watu wazima ndio wazuri kufundisha madarasa ya kwanza na la pili, sio walimu vijana. Yeah. Walimu watu wazima wanafaa sana kufundisha darasa la kwanza na la pili, kwa sababu wale wanataka kulelewa. Darasa la kwanza anajisaidia darasani. Mimi nimeshashuhudia walimu vijana anapojisaidia anakuwa wewe umefanya nini? Lakini mwalimu mimi namchukua yule mtoto naenda naye toilet. Anavua ile nguo, namwambia aioshe, akishamaliza ananawa, namwambia ondoka, ili wenzio akitoka wasikuzomee. Lakini mwalimu vijana anaweza akamtimua vile vile alivyo, na sio maadili ya ualimu.
Ama kaitata wanafunzi wamzomee mtoto huyo.
Ehe. Tena wanaweza kaambia mzomeeni. Sasa unamwathiri mtoto. Unatakiwa yule mtoto uende naye pole pole, na amejisaidia kwa bahati mbaya, sidhani kama amefanya makusudi. Wengine ni uoga. Akija pale akiona mwalimu yuko mbele anasema ah, hapana. Umeelewa eh?
Lakini kuna ile pia inajengeka, mwanafunzi akijua leo ni somo la mwalimu fulani, anaweza asifike shule ama akatoroka kakaa anapojua yeye tu kwa sababu hapatani na ule mwalimu.
Ndio. Ndio.
Ni kwa namna gani nyinyi mlikuwa mnajenga uwezo kwa mwanafunzi kuwaelewa zaidi na kuwa marafiki na si kukimbia darasani?
Yaani kwa mfano darasa la kwanza na la pili, sisi yale masomo yetu, sidhani labda madarasa ya juu, kwa sababu yale masomo walikuwa wewe mwalimu kwanza wanaanza kukupenda. Unajua mimi hata nikimpiga mtoto nampiga afu naambia unajua kwa nini nimekupiga? Najua umefanya nini? Nimefanya 1 2 3. Kwa hiyo usirudie tena, hata kuchukia. Lakini umeshampiga unaomba na ukirudia tena na kupiga. Hapana. Sasa ninyi vijana ndivyo mnavyofanya. Lakini sisi tunabembeleza kabisa. Tena ukinikuta na mwanafunzi wangu pale nimemshika hivi namwambia basi pole babu au pole bibi, basi kesho sikupigi. Lakini sitaki ufanye hivi. Ndio mwalimu wewe ameisha na anakupenda. Lakini sasa mimi siku hizi walimu wengi vijana wanafundisha madarasa ya kwanza na la pili.
Kwa hiyo huenda hapo ndio ikawa shida na hatuitengenezi jamii iliyo bora kutokana na kutokujua malezi.
Ehe, ndio. Ndio. Kwa sababu walimu vijana hawawezi kuwalea wale watoto wadogo. Labda waweko kuanzia la tatu kwenda mbele, lakini sio la kwanza na la pili. Na shauri hilo. Na watoto wa darasa la kwanza ni waoga sana. Ukishaanza leo ukamfokea, Anaweza hata huko nyumbani akasema mimi leo kesho siendi shule. Kwa nini? Amekuja mwalimu mkali. Hawajui majina wale maskini. Mwalimu aliyekuja leo ametufundisha ni mwalimu mkali, kwa hiyo mimi siendi shule. Kwa hiyo nilikuwa na shauri sana serikali, walimu wa darasa la kwanza na la pili wawe walimu watu wazima, wanajua kubembeleza.
Ambako ndiko msingi wenyewe.
Unampiga mtoto kisha unambembeleza, wala hajui amefanya anania kwamba umempiga, anaona kwamba umemkanya. Alafu pia wazazi wana ile tabia hata wakiwa nyumbani, mtoto kamkorofisha, bora tu shule ifunguliwe waende shuleni.
Na sasa hivi wako likizo, si ajabu wengine washaanza kusema hivyo.
Umenielewa eh? Kwa hiyo wazazi maneno hayo wanayo sana. Alafu mzazi anamchukua mtoto anakuja naye shule pale, mwalimu, huyu mtoto amenishinda. Wewe uliyemfundisha kuongea unasema amekushinda. Mimi uliyeniletea yuko ana miaka 6. Maneno yale pia kwa wazazi sio mazuri, usiseme amekushinda. Maana anasema huyu mama amenishinda au baba amenishinda. Sasa huyu mwalimu mimi ataniweza? Unajua hiyo eh?
Ndio.
Kwa hiyo wazazi pia wabadilike. Usiseme mtoto amekushinda, hata kama unamuona huyu mtoto ni mkorofi, usimpeleke kwa mwalimu ukasema huyu mtoto amekushinda. Nenda kwa mwalimu, mwambie mwalimu, naomba tushirikiane kuhusu huyu mtoto, lakini usiseme kakushinda. Umeelewa eh?
Ndio mama.
Ehe, lazima tufanye hivyo.
Nikushukuru sana kwa maneno yako mazuri yenye busara.
Ndio.
Naamini walimu vijana wameyapokea na kuweza kuyasikia pia.
Nashukuru.
Na mtazamaji, alikuwa ni Mwalimu Mariam Monero ambaye ni mwalimu mstaafu, tukiangazia mchango wa walimu katika kujenga jamii bora, ikiwa hii leo ni siku ya walimu duniani.